Mtazamaji wa Kusaga TV, bado crew nzima ya Kusaga Media hipo Marangu mkoani Kilimanjaro kuendelea kukuletea kile kinachojiri katika msiba huu mkubwa uliogusa wilaya hii, lakini pia umegusa taifa kwa ujumla. Familia ya watu watatu, mama, binti, lakini pia mfanyakazi, waliofariki dunia wakati wa ajali iliyotokea Mwanga mkoani Kilimanjaro. Lakini kikubwa hasa ni binti huyo ambaye alifariki. Alikuwa anatarajiwa kufunga ndoa leo hii tarehe 2 mwezi wa 12 2023, lakini tarehe hiyo imebadilika ikawa ni tarehe ya kumzika. Nyuma yangu mtazamaji wa Kusaga TV, kaburi hili unaliona hapa liloko kulia kwangu ni la Mama Agnes ambaye mwili wake utashushwa hapo na baadaye kufunikwa, kusakafiwa, na itakuwa ndio mwisho wa sura yake, mwili wake katika uso wa dunia. Lakini pia kulia kwangu, kushoto kwangu ni kaburi ambalo limeshachimbwa, limeandaliwa kwa ajili ya binti Rehema ambaye amefariki akiwa na umri wa miaka 39, ambapo leo hii ndio ilikuwa siku yake ya kufunga ndoa yeye na mchumba wake ambaye ametokea Arusha. Mtazamaji, kwa sasa makaburi haya yapo tayari kwa ajili ya kusubiri miili kutoka kanisani ambako kwa sasa ibada inaendelea kuaga, alafu waje wapumzishwe hapa. Na mpaka hivi sasa waombolezaji wamejitokeza wengi, wanashiriki ibada ya kuwapumzisha wapendwa wetu hawa wawili. Lakini kulingana na taarifa kutoka kwa familia ni kwamba binti watatu aliyefariki ambaye alikuwa ni mfanyakazi anatarajiwa kuzikwa kanda ya Ziwa mkoani Geita ambako ndiko alikotokea. Na kinachoendelea kwa sasa, tunaendelea kusubiri miili kutoka kanisani kuja kuzikwa hapa, na baadaye ndio itakuwa tamati ya kuwaweka hao ambao walikuja duniani kwa ajili ya kuishi, lakini imefika tamati yao sasa waweze kupumzika hapa. Kwa mbali unaona picha ambazo zinamuonyesha mama lakini pia Rehema mwenyewe. Na kumbuka Rehema hakuzaliwa tarehe hiyo aliyozaliwa peke yake, alizaliwa na pacha wake anayefahamika kwa jina la Given, ambaye leo hii ndiye aliongoza kusoma historia fupi ya marehemu mama yake na marehemu pacha wake. Wakati akisoma risala hiyo, Given alikuwa akitaja pacha. Kanisa zima watu walikuwa wanahuzunika kwa sababu pacha yake ameondoka, amesalia peke yake, na alitegemea leo hii aone harusi ya pacha yake, lakini ndio hivyo ameondoka. Kwa hiyo Rehema hakuzaliwa peke yake, alikuwa na pacha yake na ni wa kiume. Sasa hivi amesalia peke yake.
Historia ya dada yetu mpendwa Rehema Diaz Chao. Leo tarehe 2/12/2023. Utangulizi. Tunamshukuru Mungu aliyetupa uhai kuweza kufikia siku ya leo. Maandiko matakatifu yanasema katika kitabu cha Luka 8 mstari ule wa 37, na jamii ya watu nchi ya Wagerasi iliyopo kando kando waliomba aondoke kwao, na kwa kuwa walishikwa na hofu nyingi, basi akapanda chomboni akarudi. Kuzaliwa. Mpendwa dada yetu na pacha wangu alizaliwa tarehe 25 mwezi wa 7 mwaka 1984 katika hospitali ya Mawenzi iliyopo mkoa wa Kilimanjaro, akiwa ndiwe Kurwa. Kubatizwa. Mpendwa dada yetu na pacha wangu alibatizwa mwezi Disemba mwaka 1984 katika usharika wa KKKT mtaa wa Nganyeni. Elimu. Mpendwa dada yetu na pacha wangu alipata elimu ya msingi katika shule ya msingi Marimeni mwaka 1991 mpaka mwaka 1998 na kufaulu na kujiunga shule ya sekondari ya Vunjo na baadaye kuhitimu katika sekondari ya Nso mwaka 2002. Elimu ya chuo.
Mpendwa dada yetu na pacha wangu, mwaka 2004 2005 alijiunga na chuo cha ualimu Ndala Tabora. 2006 2007 alijiunga na masomo ya kidato cha tano na cha sita katika shule ya sekondari ya Arusha. 2008 2011 alijiunga na chuo kikuu cha Dodoma na kuhitimu shahada yake ya kwanza ya elimu mwaka 2011. Kazi. Mpendwa dada yetu na pacha wangu aliajiriwa na Wizara ya Elimu katika shule ya msingi Sekei mkoani Arusha na baadaye 2013 alipandishwa cheo na kuhamishiwa katika shule ya sekondari Sua katika manispaa ya Morogoro. Mahusiano. Mpendwa dada yetu na pacha wangu alichumbiwa na kuvishwa pete na mchumba wake Bwana Amani Molel tarehe 2 mwezi wa 9 2023, kwamba tarehe 24 mwezi wa 11 2023 mpendwa dada yetu na pacha wangu aliagwa kwa maana send off katika ukumbi wa Glones mkoani Morogoro. Aidha, mpendwa dada yetu na pacha wangu alitarajia kufunga ndoa, alitarajia kufunga pingu za maisha leo tarehe 2 12 2023 katika kanisa la KKKT Oldonyosambu mkoani Arusha. Huduma yake kanisani. Dada na pacha wangu alikuwa mwimbaji wa kwaya ya Sifuni na pia katika timu ya kusifu na kuabudu katika usharika wa Mji Mpya mkoani Morogoro kwa kipindi chote alichoishi mkoani Morogoro. Kifo. Mpendwa dada yetu na pacha wangu alifikwa na umauti wa ajali iliyotokea eneo la Kichwa cha Ng'ombe Lembeni, wilaya ya Mwanga tarehe 28 11 2023 baada ya gari lao walilosafiria Toyota Raum aliyokuwa akiendesha yeye marehemu Rehema kugongwa na Scania tela ya kampuni ya Avico. Mpendwa dada yetu amefariki akiwa na umri wa miaka 39. Shukrani. Familia inatoa shukrani za dhati kwa wafuatao: Kanisa la KKKT Mji Mwema, mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa ya Morogoro pamoja na mkuu wa shule ya sekondari Sua, wananchi wenye nia njema waliotoa taarifa polisi kushiriki katika uokozi, jeshi la polisi wilaya ya Mwanga kwa kulinda mali za wahanga wa ajali, madaktari wa kituo cha afya Kisangara, wachungaji na watumishi wote walioshiriki katika ibada hii ya kupumzisha miili ya wapendwa wetu, ndugu, jamaa, marafiki waliotukimbilia katika kipindi hichi cha majonzi makuu, watu wote walioandaa nyumba za mwisho za marehemu. Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe.
23. Neno la utangulizi. Neno la Mungu linatukumbusha kwamba kwa kuwa twawaambieni haya neno la Bwana, kwamba sisi tulio hai tutakaosalia katika wakati wa kuja kwake Bwana, hakika hatutawatangulia wao waliokwisha kulala mauti. Wathesalonike 1:4-15. Kuzaliwa. Mpendwa mama yetu alizaliwa tarehe 6 mwezi wa 8 mwaka 1949 katika kijiji cha Msae Kinyamvua, akiwa ni mtoto wa tatu kwenye familia ya Elindia Jacob Kombe. Kubatizwa. Mpendwa mama yetu alipata kipaimara tarehe 26 12 25 katika kanisa la KKKT Mwika Kati. Elimu yake. Mpendwa mama yetu alisoma shule ya msingi Malemeni tangu mwaka 1961 mpaka 1965. Middle School. Mpendwa mama yetu alisoma Ashira Girls Middle School mwaka 1966 mpaka 1967 alipohitimu. Chuo kikuu. Mpendwa mama yetu alisoma chuo kikuu Makerere, Makerere University mwaka 1968 hadi 1971. Kazi yake. Mpendwa mama yetu alianza kazi katika kituo cha utafiti wa kahawa Namungo mnamo mwaka 1970. Mnamo mwaka 1973 alihamishiwa wilaya ya Moshi mjini na kuendelea na nafasi ya bibi shamba hadi mwaka 1994 na kupata mapumziko ya hiari, yaani kustaafu. Mama kuanzia mwaka 1995 aliweza kuendelea katika kituo cha ununuzi wa kahawa KSU Nganyeni mpaka mwaka 2000, ikiwa ni ajira ya kuchaguliwa na chama cha ushirika cha mkoa wa Kilimanjaro, na kuanzia mwaka 2001 mpaka mauti ulipomfika alikuwa na shughuli zake za kujitegemea kama biashara ndogo ndogo, ukulima na ufugaji. Mpendwa mama yetu aliolewa na Diaz Alifatio Chao mwaka 1983 na kufunga ndoa mwaka huo 1993 katika kanisa la KKKT Msae Nganyeni. Huduma yake kanisani. Mpendwa mama yetu amekuwa mwimbaji wa kwaya Yerusalemu ushirika wa Nganyeni, na mpaka mauti unamfika alikuwa mzee wa kanisa. Uzao wake. Mpendwa mama yetu alibarikiwa kupata watoto watatu mapacha, mmoja wa kike na mmoja wa kiume na mdogo wa kike. Baada ya kupata ajali hii iliyotoa uhai wake pamoja na mwanae Rehema Diaz Chao, amebaki wa kiume mmoja na wa kike na wajukuu wanne. Kifo. Mpendwa mama yetu alifikwa na mauti katika ajali iliyotokea eneo la Kichwa cha Ng'ombe, Lembeni, wilaya ya Mwanga tarehe 28 mwezi wa 11 2023, baada ya gari walilosafiria Toyota Raum iliyokuwa inaendeshwa na marehemu Rehema kugongwa na Scania trailer ya kampuni ya Avico. Mpendwa mama yetu amefariki akiwa na umri wa miaka 74. Shukrani. Familia inatoa shukrani za dhati kwa wafuatao: wananchi wenye nia njema waliotoa taarifa, polisi kushiriki katika uokozi, jeshi la polisi wilaya ya Mwanga kwa kulinda mali za wahanga wa ajali, madaktari wa kituo cha afya Kisangara, wachungaji na watumishi wote walioshiriki katika ibada hii kupumzisha miili ya wapendwa wetu, ndugu jamaa na marafiki waliotukimbilia katika kipindi hiki cha majonzi makuu, watu wote walioandaa nyumba za mwisho za marehemu. Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe.